Yes, kuna clip hii hapa au kipande cha video ambacho kinamuonyesha Burna Boy akiwa anatembea stejini, lakini kama mwendo wake umeshangaza watu kidogo kwa sababu alikuwa anatembea kama mwanamke au kama modo wa kike. Yes, hebu ngoja nikuplay video afu utazame afu utaniambia.
If you're ready to turn the fuck up tonight, let me say burn. If you're ready to turn the fuck up tonight, let me say burn.
Yes, kama tunavyoona Burna Boy ameingia on stage vizuri kabisa, lakini mwendo alikuwa anatembea nao, hata spidi na jinsi alivyojiposition katika mwili wake pamoja na kunyanyua mkono umewapa watu wengi maswali zaidi ya kwamba Burna Boy alikuwa anamaanisha nini. Lakini yote yote ni kwamba tu washabiki bana hawakosi cha kuongea, na washabiki ndio wanaona kila kitu ambacho msanii anafanya on stage. Kwa hiyo na ukicheki video hii hapa imetrend sana pale Lagos, Nigeria na sehemu zingine nyingi za Nigeria, kwa sababu wale ndio washabiki genuine kabisa wanaofahamu Burna Boy kwa undani zaidi. Na ukifuatishia bwana, kuna issue mbili tatu ambazo zimetokea hapa nyuma kuhusiana na kesi ya Diddy, na waliweza kumhusisha Burna Boy katika kesi hiyo na kuweza kusema kwamba Burna Boy na Diddy walikuwa na ukaribu fulani ambao haukuwa na positive energy. Lakini pia Burna Boy baada ya kuona reactions za watu katika mitandao ya kijamii na video inayo trend na jinsi watu wanaotafsiri, Burna Boy amekuja kupanda juu kidogo na kuwa mkali kuweza kukanusha yale yaliyotokea. Ameweza kupost kwenye Insta story yake kwamba when they talk nobody cares, but when I react it's a nuclear disaster. You all don't know how lucky you are that I have too much to lose now. Wallahi, a lot of you will not be here no more. Anyway, make I just go by another thing, relax. Ndivyo alivyoandika katika Insta story yake, lakini ni mojawapo ya reaction ambayo ameweza kuitoa kuweza kukanusha yale ambayo watu wameweza kuyasema, kwa sababu anamaanisha kwamba watu wakiongea tofauti hamna mtu anawaza, lakini yeye akireact inakuwa ni disaster kwa watu tofauti na watu wote na washabiki wote. Kwa hiyo bana Burna Boy ameogopa kureact juu ya swala hili kwamba angeweza kuleta taharuki nyingine na stories zingeweza kuwa negative zaidi katika mitandao ya kijamii au katika career yake ya muziki. Yes, kama ni mfuatiliaji wa Mbanga TV na ndio mara ya kwanza umeanza kukutana na video zetu, usisahau kusubscribe, pia share na udondosha comment yako juu ya kile ambacho umekiona kwenye video hii, kwa sababu kiukweli bwana, hata mimi ukiangalia hii video ndio maana nimeplay, nimepause, nimeplay, nimepause. Ukiangalia vitu vingi pale unaweza kuona kwamba kuna utofauti fulani hivi, si kawaida, sio vitu vya kawaida. Lakini pia unaweza kuangalia video zingine za washabiki hapa, jinsi wanavyoumia na jinsi wanavyolia kuona jinsi ambavyo Burna Boy anakuwa ana behave kwao. Lakini Burna Boy ameweza kupost Insta story yake, na kwa full exclusive video tukutane hapa Mbanga TV, na jina langu ni CJ, the one and only from Asiri Town, and I'm out.
If you're ready to turn the fuck up tonight, let me say burn. If you're ready to
Me, I don't see anything wrong with this Burna Boy's video because people have been talking about it. They've been saying all sorts of things. Is it my eyes? Let me watch it again.
turn the fuck up tonight, let me say burn. If you're ready to
Me, I didn't see anything wrong. It's working. No, I don't see anything wrong. To be honest, there is no, it's working perfectly well. It's working like a man. Ah. But then again, I went to the comment section. I went to go Burna girl. Ah. Anyone notice the walking style and thought about Diddy? Hands up. Ah. Who is this diva? Now I believe Burna Boy is someone's wife. Diddy really did him dirty. I thought it was Saucy Santana. Diddy watching this in prison be like, that's my girl. Go baby, go baby, go. So I don't see anything wrong with this work. I mean, only me. Hey, go, Odogwu, turn to Odogwu.